Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze hapa taarifa kubwa nyakati hizi ni mambo ya Simba Day. Mambo ni moto kweli kweli. Benjamin Mkapa, hivi tunavyozungumza leo jili hapo ni milango yote iko wazi kwa ajili ya mashabiki wanachama wanaopenda soka wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuingia kutazama shughuli mbalimbali ikiwemo burudani kutoka kwa wasanii. Baada ya hapo pia tunaishuhudia mbungi ya kukata na shoka, mbungi ya kufa mtu kati ya Simba na timu ya Gor Mahia. Uko vizuri bro?
Mungu mwema.
Uzima upo na hulalamiki.
Hivi huwezi ukaacha kuweka hilo neno ulalamiki.
Sasa hilo
Hiyo ni korasi yako yani.
imekuwa kama chorus yangu kwenye nyakati zote.
Yaani huwezi. Yaani kuna muda unaonaga au intend kuzungumza hilo neno ila linakuja tu ulalamiki.
Yes.
Bwana mimi namshukuru Mungu Cisco.
Yeah.
Niko vizuri, silalamiki. Leo ni siku ya furaha.
Yes.
Ya leo ni moja ya sikukuu kubwa kwenye ardhi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Tuna timu ambayo wana sherehe yao, moja ya timu kubwa tunaoipenda na tunaoipenda kuifuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo lazima useme tunafurahia.
Tunafurahia na tuna sherehe.
Tuna sherehe Tanzania na tuna sherehe.
Wanafamilia mpira wa miguu leo tunafurahia na tuna sherehe.
Yaani inaanza kutukumbusha bwana, kaeni tayari, nginja nginja zinaanza sasa.
Ndio. Ndio, sold out ilikuwa mapema kweli kweli, siku mbili kabla ya leo.
Sema sasa bwana hao wanasemaga sold out alafu inafika paka muda fulani hivi nakuta bado
Hamna. Sasa ikitokea hivyo kutakuwa na changamoto. Kwa sababu gani? Hii sold out si ilichagizwa na ile game ya Berkane?
maana okay.
Sasa huenda waliokata tiketi zile za Berkane wasije uwanjani kwa sababu wengi walikuwa wanatokea mikoani. Kwa hiyo tukiona mapengo tusilaumu. Ni kwa sababu wengine labda walishindwa kusafiri, kwa sababu mwingine moyo wake ushakata kabisa tamaa.
Okay. Amna. Nikwambie kitu kimoja kuhusu Simba.
Mwingine ngoja nikwambie, ile game ilikuwa ni ya fainali.
Ngoja.
Fainali kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo mtu alikuwa anatoka kule kwenu Mwanza ili aje kwa ajili ya kuishuhudia fainali, aandike historia kwamba na mimi nimeshuhudia nini fainali.
Finali. Alafu ndio ikapelekwa.
Sasa wakati huo anasema andike fainali, ameshakuja kwenye matamasha ya Bara Kibao. Fainali hajaishuhudia. Huenda mwaka 93 Simba sio anacheza fainali, yeye hakuwa mdogo wala hakuwepo wengine.
Of course ilikuwa na hadhi yake of course nakuelewa.
Unanipata eh? Sasa naona kuna nini niende kwenye tamasha? Yaani nilipoteza langu kwa ajili ya tamasha, mbona unanipata eh?
Yaani moja ya kitu ambacho mimi nakifahamu kuhusu Simba ni watu wa kuvibe.
Yes.
Yaani mimi ninachowapendea mashabiki wa Simba ni watu wanaopenda kuvibe tu.
Yeah.
Just imagine wamepiga sold out, si ndio?
Yeah.
Katika miaka ambayo Simba ana chochote cha kujivunia zaidi ya medali ya CAF. Takriban 4 years, si ndio?
Yes.
Yaani hamna anachojivunia Simba zaidi ya medali ya CAF, si ndio aliweza kuipata.
Zaidi ya medali ya CAF. Ndio.
Lakini angalia mashabiki wao walivyo na vibe na timu yao. Yaani ukiwaangalia unaweza ukasema da, hawa watu yani pengine ungesema ni watu ambao wangeikatia tamaa timu na nini, lakini unaona kama vile kila siku yani ndo kama vile Simba imeanzishwa, yani wana vibe na timu yao, yani kila siku wako hivyo. Kwa hiyo mimi nawapendea sana hapo wana Simba. Sio watu wa kukata tamaa kuhusu timu yao.
Okay.
Yani haijalishi ipo katika situation gani, bado ni watu ambao wanaipenda timu yao. Yani haijalishi ipo kwenye hali gani, ni watu ambao wanaipenda timu yao. Nafikiri anaichagiza sana hii ni Ahmed Ally.
Yeah.
Yani mimi naona anafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Yaani kuwatolea watu ile chip ya kwamba haiwezekani, unawekea watu chip ya kwamba inawezekana.
Inawezekana.
Sio kitu kirahisi sana Cisco.
Kabisa, kabisa.
Yaani sio kitu kirahisi sana. Ni mtu ambaye amekuwa kila siku anasimama na kuiweka Simba mabegani, hasa ule nyakati ambazo Simba ilikuwa inaonekana kama vile yani inaenda kuporomoka.
Kabisa.
Unajua kuna ile ule ulikuwa unafika wakati ambao unaona Simba wanaingia katika kwaro za wao kwa wao, yani hawaeleweki, huyu anagombana, huyu anasema laki, huyu kaitisha play, sema mashabiki wamezungumza hichi, wazee wanazungumza hichi, lakini unamuona Ahmed Ally ana stand, anawaita watu kati, wanaelewana, sasa hivi wanafuata njia moja.
Kuporomoka. Yeah.
Ndio hawa hapo. Kwa hata msimu huu ikitokea labda wakakosa kila kitu, trust me, ni watu wa kuvibe, utaona tena wana vibe hivi.
Yeah.
Yaani bado ni watu ambao sijui kwenye philosophy tunasemaje, ile ni kama watu ambao imani zao kila siku.
Lakini usijisaulishe wanatuzo hawa ya mashabiki bora. Kwa hiki wanachokifanya si kwa bahati mbaya.
Uliona juzi ile kipindi wanaenda kuzindua jezi? Uliona zile picha? Mi honestly niliandika nikasema Simba wapambane watafute makombe.
Yeah.
Kabati limekauka hilo. Yaani hayo makombe yaliyopo yanatakiwa yatafutwe mengine. Kabati limefanyeje?
Limekauka.
Limekauka. Kwa hiyo huwezi ukaniambia eti tuzo ya mashabiki bora. Of course ni Cisco.
Mashabiki, yes, ndio hizo hamasa tunazungumza. Kwani kazi ya shabiki nini, Florence?
Hamna, hamna, hamna.
Kazi ya shabiki hamasa, kuhakikisha timu yake anaisapoti kwa nyakati zote nzuri na mbaya.
Nazungumzia mafanikio ya Simba.
Sasa Simba ndio ipambane kuwafurahisha mashabiki wao, kwa sababu mashabiki wao inaonekana ni kwa namna gani kwenye nyakati zote wako pamoja.
Yani uzuri ni kwamba kocha Fadlu jana aliwaambia kwamba sasa hivi msimu uliopita tumetengeneza foundation, si ndio? Msingi bora.
Yes.
Na msimu huu ni msimu wa kuchukua nini? Kuchukua makombe, si ndio?
Kuchukua makombe. Yeah.
Yani ni msimu ambao Simba kwa namna yote ile lazima apambane apate makombe.
Makombe.
Na moja ya kombe analolihitaji ni kombe la ligi kuu. Akilikosa sana akachukua CRDB Federation Cup. Yani hiyo ni
Okay, na ukichungulia vizuri unaona kabisa Simba msimu huu ni wa makombe na makombe lazima wachukue.
sasa hiyo session nyingine hiyo. Of course, yani sisi ngoja nikwambie kwenye football ya Tanzania, mimi sipendagi kuyumba yumba.
Nimekuuliza tu.
Si ndio?
Yes. Yeah.
Asilimia kubwa sana ukiangalia football ya Tanzania, tuliwahi kuzungumza hapa nikakwambia hivi, hata wewe leo ukianzisha timu yako, swala la kuchukua kombe la ligi kuu, ai bwana, inaweza ikakuchukua muda sana.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa na timu nzuri tu ya kuchukua ile kombe la ligi kuu, ila vita ya nje ya uwanja ndio kubwa zaidi ya hata hiyo ndani ya uwanja.
Ndio. Ikawa kubwa.
Kwa hiyo utafute watu ambao utapigana nao vita nje ya uwanja. Bali inafu ni kwamba Tanzania ukishazaliwa tu natural unakuwa Simba, unakuwa Yanga.
Unakuwa Yanga.
Kwa hiyo hata ukiliangalia kombe la ligi kuu namna ambavyo lilivyo tu kwenye ligi yetu, Azam anakuja anakuja anakuja.
Yeah.
Hapo katikati sijui nini huwa kinatokea. Anaanza kujitafuta nafasi ya tatu. Msimu uliopita alikuwa anapigana na Singida Black Stars, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kwenye kombe la ligi kuu ukiliangalia ni huwa ni kama vile wanaoligombania sana ni Simba pamoja na Young Africans.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo Simba anatakiwa atambue kitu cha kwanza kikubwa.
Yeah.
Moja ya timu ambayo anapaswa apambane, hakikisha atajua namna gani ataweza kuicollapse ni Young Africans. Sio, unanielewa?
Yes.
Yani moja ya timu ambayo Simba anapaswa aweke akilini kwamba anatakiwa niifunge msimu huu vyovyote itakavyokuwa.
Yeah.
Kwa sababu ili uwe bingwa lazima umfunge Yanga, si ndio?
Tarehe 16 hapo. Mfunge Yanga.
Kwa maana ndo bingwa. Lakini ukikaa chini ukachukua tunasema nini microscope, ukiwaangalia Young Africans, yani
Kuna kale kawimbo kao kanakuja, Yanga hii unaifungaje?
umeona ugumu unaokuja. Ndio maana hata jana nani Fadlu alizungumza akasema Yanga nao pia imezidi kufanyeje? Kujiimarisha, si ndio?
Kujiimarisha.
Yani kila siku Yanga inazidi kujiimarisha.
Kujiimarisha.
Kwa hiyo ukuta wa Simba kwenda kumfunga Yanga kila siku unaongezewa tofali ambalo ni gumu.
Yeah. Ni gumu. Ndio, turejee sasa kwenye tamasha lenyewe. Unafikiri litaenda kuisaidia vipi klabu kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Simba, lakini dhidi ya Yanga, kwa sababu Simba hawezi kucheza dhidi ya Simba. Simba dhidi ya Yanga tarehe 16, lakini itainua dhidi ya Simba.
Simba hawezi kucheza dhidi?
Sababu si nimekwambia
Kuna kitu unatumiaga asubuhi wewe ukija kazini, nishakushauri uendelee kutumia. Siku hizi naona umeacha. Kilikuwa kinakusaidia sana.
nimesema bwana, yaani kwenye tamasha la Simba Day, alafu nikauliza swali kwamba ili tamasha litawasaidia vipi Simba kwenda yani litawasaidia vipi kwenda kucheza na Simba? Yani Simba Day tamasha lao litawasaidia vipi kwenda kucheza na Simba?
Unajua tamasha la Simba Day Cisco ni sherehe tu.
Yeah.
Yale huwa ni sherehe, nishawahi kukuambia kwamba
Tunazungumza ile morali labda na timu walioialika, kama kuna chochote kuelekea kwenye dabi ya tarehe 16 wanaweza wakaongeza, lakini hata kurejea kwenye ligi.
yani sasa hapo umeenda kwenye mechi. Yaani hujagusa tamasha.
Yani tamasha kwa ujumla, mechi siko sehemu ya tamasha.
Sababu tamasha ni sehemu ya nini? Yaani mechi ni sehemu ya tamasha.
Ya tamasha.
Ila mechi ni kitu kingine sana cha kiufundi. Ukiachana na masuala, sababu tamasha ni sherehe tu.
Yani Florence, hizi timu zetu wanasemaga kuna nyakati wanahitaji wanasema hamasa, yani wanahitaji sijui nini, kuna neno wanatumiaga. Wanasema wanahitaji morali kuanzia kwa mashabiki ili wafanye vizuri. Yani ule umoja, mshikamano. Sasa matamasha kama haya si ndio yanawaleta pamoja, yanatengeneza amani. Je, ikipatikana hiyo mnaenda compete na Yanga, mnampiga na kombe mnabeba?
Kwani msimu uliopita ilikuwaje? Hivi umenielewa kauli yangu niyokuambia mara kwa msimu uliopita ilikuwa si Simba alicheza na sikumbuki ni timu gani akapiga chuma mbili, si ndio?
Sasa
Alivyoenda kucheza dhidi ya Young Africans nini kilitokea? Si alifungwa. Kwa hiyo iko hivi, yani tamasha kama la Simba Day huwa ni sehemu ya sherehe ya Simba.
Sasa si huyo msimu uliopita. Yeah. Yeah.
Yaani mimi huwa naona kama vile unavyosikia Wakristo sijui wana Krismasi sijui nini, ni kitu ambacho huwa kinawakutanisha pamoja watu wenye imani moja. Sio, unanielewa?
Imani moja, yes.
Tamasha kama la Simba. Lakini ukija kwenye mechi ambayo inakuwemo ndani ya tamasha la Simba, hicho ni kitu cha kiufundi sana. Kwamba ni kitu namna gani ambavyo ile mechi inaweza ikamsaidia kocha Fadlu Davids kuelekea game dhidi ya Young Africans.
Okay.
Ukiangalia labda ni kwa sababu anaenda kukutana na timu ambayo pia inaenda kushiriki michuano ya CAF Confederation msimu huu kwa maana ya Gor Mahia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ladha ya kimataifa ambayo Fadlu anaenda kuipata ndani ya ile mechi, right? Kwamba anaenda kukutana na timu ambayo nao pia Inaenda kutesti ladha ya kimataifa iko vipi.
Yeah.
Kwa hiyo mkisha kutana watu wenye interest moja, lazima tutapata game ambayo ni nzuri. Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Lakini ukirudi nyuma unamwangalia Fadlu, sasa hivi kuna ongezeko la wachezaji wengine wapya, eneo la kiungo, eneo la beki wa kushoto, eneo la beki wa kati, si ndio?
Yeah.
Eneo la ushambuliaji kuna Maema pale ameongezeka, sio na wachezaji wengine. Kwa hiyo unamuona kocha ni nafasi nyingine sasa yeye kuangalia ni nani ambaye atakuwa mchezaji wangu wa kwanza kuanza naye katika kila mchezo wa kimashindano ambao unanihitaji mimi kupata matokeo, nitaweza kwenda kufanyeje kuanza naye. Unaangalia game ya kwanza ni dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Unaangalia niliyemsajili ni fulani, anaweza kufiti kucheza kwenye game yenye pressure kubwa kama ya Young Africans, kwa sababu kuna game zina ladha kama hiyo Young Africans ya kwenda kucheza na kuhitajika kupata matokeo kwenye game moja, kwamba unakuwa una option nyingine.
Yes.
Unaangalia hawa wachezaji niliopewa, una test wote. Ndio maana unaona kinatoka kikosi chote kinaingia kikosi kingine, wanabadilisha na jezi, sio, unanielewa?
Chot.
Kwa maana ya unaenda sasa kutesti huyu Maema nilipewa anaweza kucheza kwenye aina hii ya game unahitaji.
Yeah.
Huyu Alassane Kante, huyu Nabi Kamara ni wachezaji ambao wanaweza wakanisaidia wakati naenda kucheza kwenye game zenye pressure kama ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mwalimu akishaona hicho, manake kuna kitu, yani Fadlu, yani mfano kama Fadlu sasa hivi wachezaji wanaweza kuwa wamejiandaa vizuri, wamenyoa, wasiofanya nini kwa ajili ya sherehe.
Yes. Yeah.
Ya mwalimu kama Fadlu, yeye kuna hivyo vitu tu baadhi ambavyo yeye anataka kwenda kuvifanyia kazi uwanjani. Ama masuala ya sherehe ni part 2 of the ceremony, kwamba tutaenda tutatambulishwa na vitu kama hivyo, lakini mimi kama kocha kuna kitu ambacho nataka sasa nikakiangalie kwa wachezaji wangu ili nikitumie kuelekea msimu unaokuja.
Kufanyia kazi, yeah. Okay. Unaoanza, yes.
Japokuwa ninachokijua ni kwamba game hiyo moja haiwezi ikakuonyesha ubora wa mchezaji moja kwa moja.
Yeah.
Mimi niwahi kukupa mfano mzuri na kila siku narudia. Mfano mchezaji kama Debora tulimuona ni mchezaji mzuri sana kwenye game dhidi ya ile game ya kwanza waliocheza ile ya Simba Day.
Kabisa. Lakini Debora pia mchezaji mzuri sana.
Ni mchezaji mzuri, lakini kilichokuja kutokea kwenye ligi
Kuna vitu tu vilimharibia ikiwemo pia gambe, pombe, kwa maana ya pombe. Debora alikuwa anapiga sana vitu. Na hiko ndicho kimemtoa kwenye reli.
hayo ni ya kwako Cisco. Kilichokuja kutokea kiufundi uwanjani ikaonekana kama Debora ni kiungo ambaye labda kwenye soft game anaweza, lakini hizi tough to tough game hapana.
Yes.
Yaani huwezi kumtumia Debora Fernandez.
Yeah.
Sasa ligi kuu yetu haihitaji kiungo wa namna hiyo. Yaani hapo mtalaumiana tu na kocha.
Ndio.
Mwalimu akasema weka pembeni, Kagoma anza pamoja na Ngoma. Simba ikatengeneza timu yake. Kwa hiyo kwenye game kama hizi za sikukuu zao hizi unaweza ukapata, hauwezi ukapata ubora wa mchezaji moja kwa moja.
Yeah.
Na kuna wengine wanaweza wasikuonyesha ubora kwenye hiyo mechi, lakini wakaja kuwa wachezaji wako tegemeo kwenye msimu mzima.
Bana, tuweke nukta hapo, lakini tuambie tu baada ya game tutarejea tena hapa kwa ajili ya kupiga story kile ambacho tumekishuhudia.
Yes.
Mimi naitwa Cisco Florence Natus, amezungumza mengi na mazuri. Hii ni Data Sports, nyuma ya kamera yuko Paco. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini tusikose kwenda Benjamin Mkapa kushuhudia tamasha kubwa kweli kweli la mnyama. Hawa ndio waanzilishi wa hizi kazi. Kwa heri.